Haya, kama vile nilikuwa nimesoma patanisho, Mary Moio ana miaka 41, anasema kwamba angependa kupatanishwa na dadake mdogo Mwende Muio ambaye alizaliwa mwaka mmoja kabla yeye baada yake. Huyo ana miaka 40 peke yake. Anasema kwamba tulikosana mwaka wa 2017. Wow. Sasa tuko 2022, hesabu zangu those are 5 years. Anasema kwamba baada ya mtoto wangu kusema kuwa anti yake ni mchawi na eti yeye ndiye amemroga. Salala, hiyo rogi nataka kujua ufanyika vipi. Dada pia yuko Kitui na amenipa nambari yake. Kwa hivyo acha nimpigie Bi Mary tusikie yuasemaje.
Please enter your complete PIN number.
Mambo ya urogi, uchawi, sijui sielewagi maneno, lakini naambua ni mambo yapo. Kwa hivyo acha tuone ni mambo yako vipi.
Halo.
Halo Mary, habari ya asubuhi, umeamka vizuri?
Nimeamka salama.
Kila kitu iko sawa?
Iko sawa.
Sasa nakupigia kutoka Radio Jambo na ningependa upaze sauti kidogo.
Sawa.
Mi naitwa Gospel. Niona ujumbe wako unasema kwamba ungependa kupatanishwa na dadako mdogo. Nini ilifanyika jamani?
Huyo dadangu tumesumbuana na yeye kidogo kupitia kwa watoto.
Kupitia kwa watoto.
Sasa kuna kijana wangu mdogo alikuwa anasoma huko nyumbani.
Ilikuwaje? Nani wako?
Kijana yangu.
Aha, kijana wako mdogo
Sasa wakati alianza kukataa kuenda shule, akasema huyu anti yake ndiye anamroga.
Aha. Anti yake yuamroga asiende shule.
Ndiye anamroga. Nikamuuliza anamroga aje?
Ehe.
Aliniambia alipoteza vitabu zake.
Ehe.
Na basi akamwambia imechukuliwa hapo nyumbani na mwenye anajifunganga kitambaa hivi, mtu anacheka cheka.
Ati pastor alimwambia ati pastor alimwambia vipi?
Sasa alienda kuomba huko nyumbani hiyo kijiji.
Ehe.
Sasa akamuita huko, kijana kuja.
Ehe.
Sasa venye kijana alikuja akamuuliza kwa nini huendi shule?
Ehe.
Akaongea na yeye sasa akamwambia mwenye anakufanya hivi ako tu kwa hii mboma yenu.
Okay.
Sasa ndio ameona ndi yake amepulutana na watu huko mpaka kupelekwa huko watu wanapelekangwa. Akasema tu yeye ndiye anamroga.
Huyu anti yake ambaye ni dadako.
Dadangu mdogo.
Na hii ilifanyika
Sasa mimi nikamchukulia yeye ndiye aliharibu mtoto wangu asiende shule. Hata saa hii bado hajaenda, alikatalia form 3.
mpaka leo hajaenda shule.
Mpaka leo hajaenda.
Alikataa shule mwaka gani?
Hii wakati corona ilikuja, nilienda nikampeleka kabla haijakuja.
Ehe. Okay.
Nikamlipia fees.
Ehe.
Akaenda siku mbili akawacha. Akaniambia nafika kwa darasa haoni kitu.
Akifika darasani haoni chochote.
Haoni kitu. Sasa akaniambia ni hiyo mavitabu zake ilibebwa ndio sababu.
Salala.
Sasa mimi nikakasirika na yeye
Ukakasirika na kijana ama na dadako?
wote.
Wote, kijana pamoja na dadako.
Mpaka lakini hii ya Mwende ni mingi.
Eh?
Ni mingi hatujatoana hapo kwa watu kwa huyo kijana bado.
Ehe.
Ni mingi. Ni yule mtu atakangi kuambiwa akikosa penye mtu amekosa anakuja na kuomba msamaha yeye anjui.
Oh, ajui kuomba msamaha dadako mdogo Mwende.
Ndio kuna kijana yake mdogo, yani ni mkubwa mwenye kijana wake wa kwanza.
Ehe.
Alienda akaweka mtoto wa sisa yangu mimba. Si ni makasi.
Ah. Akapachika kazini yake mimba.
Sasa mimi nilikuwa naona tu kwa web my wife, my wife. Sasa nashindwa my wife na naona ni kazi ni.
Yaani ulikuwa unaona katika mtandao kwa Facebook.
Naona tu huyo kijana anaposti akisema my wife. Nikiangalia huyu ni mtoto wa sisa yangu. Huyu ni mtoto wa sisa yangu bado.
Cousins wameoana.
Sasa wanjawana.
Lakini alikuwa anampost kwa Facebook. Be my wife.
Sasa penye alimuweka mimba nikaita huyo Mwende nikamuuliza sasa hii maneno iko aje?
Ehe. Ehe.
Akaniambia hiyo ni kuwekelewa, anawekelewa. Na yeye kijana anasema huyo ndiye bibi yake.
Kijana anakubali yeye ameshapachika kazini yake mimba na mamake yeye anakataa.
Sasa kumfuatilia akanikasirikia.
Oh, kuenda kumuuliza hiyo maneno hakufurahikiwa.
Hakufurahia, akanikasirikia mpaka wa leo.
Na hii ni mambo ilifanyika, unasema mlikosana mwaka wa 2017. Wa miaka 5 hamzungumzi na dadako.
Tuna hata tukizungumza tu ni ile tu unaona tu mtu tumesalimiana tu njuku mbele ya watu.
Kijuujuu.
Kijuujuu tu mtu akisema we enda huko niondokee hapa.
Lakini hata simu ampigiani simu na mnaishi mahali tofauti.
Hapana. Hata hiyo namba yake nilitumiwa jana, sikuwa nayo, nilimblock na nikandelete.
Hey, hii ni chuki gani wewe na dadako jamani? Wa?
Hiyo maneno tu ya watoto imeleta mambo mingi sana.
Okay, lakini wewe uamini mambo ati ni kama dadako alimroga mtoto wako?
We, mimi niliamini.
Uliamini? Kwa nini?
Kuna siku kuna hii inaitangwa jadhi.
Ehe.
Nilipelekea mamangu huko nyumbani.
Chadhi.
Sasa nikaambia huyo dadangu atayarishe watu huko atengenezee wageni.
Ehe.
Ilikuwa inatoka Nairobi.
Ehe.
Sasa nikamwambia atengeneze huko mahali mangali itakuja kusimama.
Ehe.
Sasa mimi kama nimelala tu usiku naona tu mambo mingi mbele yangu kama nimelala before hiyo jadhi.
Ehe.
Lakini nikang'ang'ana nikapeleka hiyo jadhi nyumbani.
Mhm.
Penye nilipeleka nyumbani, unajua walienda tukamaliza.
Mm.
Nikatoa ngili yangu moja nikamwambia umefanya kazi nzuri kunitengenezea kazi.
Mm. Okay.
Sasa kukuja huku kazi yangu ikaisha tu mara hiyo, kumbe hiyo pesa ilipelekwa kwa njia nyingine.
Mm. Asalala.
Sasa kuenda kuanza maombi,
Eh.
saa ingine hii maombi inasaidia. Nikaambiwa tu ni nani ulienda ukapata pesa mingi sana na ukapatia mtu ngili moja tu imeshikana.
Ehe.
Unamjua? Nikasema namjua.
Eh.
Nikamwambia usiongee mbele hapo, nimejua ni nani.
Wa. Haya. Hey. Shikilia hapo. Wacha ndamtafuta Mwende baada ya dakika 2, sawa? Hey.
Gidi na Ghost.
Hii habari imenishtua sana. Habari ya mambo ya uchawi uchawi sijazoea, lakini kwa sababu Mary ameleta patanisho na dadake Mwende, why not? Mary uko kwa line bado eh?
Niko kwa line.
Haya, wacha nimtafute Mwende jamani. Do. Hata mimi mwenyewe naogopa, maana sijui nisije nikafanywa maneno kesho mkanikosa studio.
Please enter your complete PIN number.
Hey, jamani. Eh? Salala. Cha tusikie kama
Hello.
Mwende.
Eh.
Habari asubuhi.
Nzuri.
Unaendeleaje?
Poa.
Mimi naitwa Ghost Mulee kupigia kutoka Radio Jambo.
Ah.
Sasa kuna huyu dadako anaitwa Mary. Si unamfahamu?
Mary. Eh.
Anasema kwamba mmekuwa mjazungumza tangu 2017 kama mlikuwazana, mlikosana.
Ah.
Mary anasema kwanza hamjakuwa mkizungumza, si ni dadako Mary?
Ah.
Sasa amesema kwamba angependa kukuomba msamaha kama alikukosea kwa sababu hajakuwa na raha kama amzungumzi. Kwa hivyo amesema kwamba akuombe msamaha.
Ah.
In fact yuko kwa line. Mary, ongea na dadako Mwende.
Ah.
Habari yako Mwende?
Nzuri.
Habari ya kupotea.
Si mbaya. Eh, ma.
Nilikuwa nyumbani
Eh.
na ni siku kupata hii mazishi ya mtoto wa Musyoka.
Eh.
Sasa nilikuwa nataka tuongee kidogo tuelewane. Tangu Mbesi atukosanishe na wewe.
Eh. Nani?
Mbesi wakati alisema unamrongaga,
Eh.
sikuwa nafurahia na hiyo maneno na nikaona kama ulinikasirikia sana. Juu hata ukiulizwa unasema tu Sisi tunasema wewe ndio unaturoga.
Haya. Niambie.
Sasa umesema
Sa?
Sasa umesemaje hiyo maneno?
Hello. Unajua niliuliza Martin hiyo maneno. Hata wewe si unajua hiyo maneno tu.
Naijua vizuri.
Na sasa unajua hata si kuiweka kwa akili sana ati injui ifike kiwango cha ati siongei na mtu, hapana. Asikuangi na ni mtoto tu na ni watu.
Lakini
Unajua watu wanagombanisha watu tu. Kama mimi najua
unajua tulikuwa tunakutana tunacheka, saa hii hata hiyo kicheko hakuna.
si kutoka siku ile tu ulirudi Nairobi sikukusikia tena. Asi kwa umbaya hata sina hata hayo hata Mary my sister sina hiyo hata.
Sasa nimesema tu tuongee, tupatanishe hapa tuongee. Kuna hii maneno ilitokea juzi nyumbani ya huyo kijana yako. Nikasema sitakupigia kwanza juu tuongei. Nikasema kwanza nitapitia huku ndio nipate nafasi ya kukuja tuongee na wewe.
Unajua mimi, unajua mtu ni mtu. Unajua hivyo. Nakumbuka tangu tuzaliwe tukae, hata maneno iongewe ya aina gani, hata watu wa nyumbani watu wa nyumbani siku nyingine wanakaa tu wakigombana, lakini siekeleangi kitu kwa roho yangu juu ukiekelea kitu kwa roho yako hiyo inakuuma siku nyingi kama hiyo. Mimi hata sikuangi hata ukiuliza Martin, ni mtoto wako. Sina haja na yeye ya umbaya, hata muulize. Mimi sikuangi mtu wa aina hiyo. Hata siku ile ingine bro alikuwa nyumbani, waliniita wakaniuliza hii na hii na tukaongea tukaacha hayo hapo. Mimi sibebangi vitu za aina hiyo. Juu mimi ni mtu na mtu hata mimi sikuangi na hiyo. Kuna watu wengine wanakuita.
Nilikuwa nataka tumalize hiyo. Nilikuwa nataka tumalize hiyo na hii nyingine yako na kina Mwikali hiyo naye muolewane, hiyo maneno iwache kushinda ikitembea huku kwa nini?
Kwa nini?
Huku kwa huku juu juu hivi.
Kwani ya Mwikali ni ngani?
Hii yako ya Musili na Belezi.
Ai. Hata hiyo ile ulikuwa unaniambia tangu zile nilikuwa kwako. Hata hiyo iko kwa mitandao tu.
Iko kwa mitandao tu.
Ai, na mnakuanga na kazi ngumu ya kubeba kitu.
Tibula kijana kwa ndiye anaweka hiyo nini kwa picha, anasema my wife, my wife. Sasa my wife kazi ni yake. Unjamuuliza.
Mimi sijamuuliza na unajua mambo ya watoto, unajua hata wazazi wakiingilia hawezi kujua. Kile kinakuanga ni kukalisha watu kukaa chini, watu waongee vile tu.
Mimi nilikuwa nataka tuongee hivyo. Juu nikikupigia simu kando nijue venye tutaongea na wewe, venye tutapatana na wewe. Juu nataka kuongea na wewe.
Tangu utoke huku ulinipikia kweli?
Sijaipika hata sikuangi na namba yako.
Kwa nini ulipeleka wapi?
Nimeitafuta.
Kwa nini?
Si nilitoa?
Ni wewe uko na kitu kwa roho yangu jameni.
Nilitoa.
Na sasa si ni wewe mbaya.
Nani?
Ukweli. Sasa kama umetoa namba yangu, mimi niko na ile yako inaitangwa Marieta, ndio nakupikia yenye ile siku Martin alishikwa na ile vita. Niko na namba zako mingi mimi. Sasa kama umevuta namba yako kwako, wewe haunisikii kwa roho yangu yako kweli.
Ndio hiyo sasa.
Oh, mimi sikuwa najua.
Ndio hiyo sasa. Ndio nilikuwa nataka unjue tuelewane, tuongee, tumalize hiyo maneno.
Wow.
Hata mimi sikuangi na hayo kweli.
Sawa.
Haya, salala mwende. Kwa hivyo we hata hujui kama dadako amekasirika na wewe, we umekuwa tu uko free, unangoja tu unashangaa.
Unajua mimi nakaa kitambo, hata wakiondoka tukimalizana wakitoka huku nyumbani, mimi sikuangi na yani na kupika kuwapikiangia simu. Unajua hivyo, mtu ukimpigia simu saa ingine anaelewa ni kama uko na shida unataka kitu mahali akupe. Unajua hivyo, mtu ni mtu.
Yaani anaona ni kama uko na shida unataka amsaidie.
Yaani si akili yangu tu vile tu nafikirianga mimi.
Mimi sina hata sijui nayo maneno ananiambia, kama ametoa namba yangu, kama anifikii haki, mimi sikuangi na hiyo hata nimesikia tu, pole sana, sikuangi na hiyo.
Okay. Anyway, ni vizuri Mwende mmeweza kuzungumza na huyu dadako Mary. Kwa hivyo baada ya hapa nafikiri mtapigiana simu muone vile mtaweza kupatana, si ni kweli? Kwa sababu muhimu, unajua kama ni madada tena, ni mimi naona ni dada toka nitoke. Wewe ulizaliwa kwa
Hata sielewi sijui, hata sielewi, hata sijui nitaongea nji venye tulikuwa tunakaa.
Eh?
Ai, kama alikuwa amenifanyia hata sijui.
Hmm?
Ndio unajua tu vile tunakaa tunacheka, tunakaa vizuri kama watu wa mtu na sista yake jamani.
Manake kuna mambo mengi amezungumza, lakini hao nafikiri mtazungumza kwa sababu kijana wake haendi shule. Inasemekana wewe sijui ndio ulimroga huo kijana. Yaani kuna mambo mengi yamezungumzwa hapa mpaka nikashtuka mimi mwenyewe, lakini nikasema kazi yangu mimi sijui mambo ya urogi. Mimi ningependa nyinyi kama madada mtakaa chini muweze kuzungumza. Si ni sawa? Sasa hivi at least mmeweza kupatana.
Sasa hiyo kuroga, mimi mtu mdogo kama mimi, hizo vitu za kuroga watu mimi najua kweli.
Sasa hiyo ni mambo ambayo mtakuwa mkizungumza na dadako kwa sababu mmefungua laini mkaweza kuzungumza, lakini nimefurahi kwanza Bi Mwende umeweza kupokea simu na umekubali kuwa kuongea na dadako.
Sawa tu.
Kwa hivyo nafikiri Mary umeridhika, at least sasa mnaweza kuongea na dadako Mwende.
Nitampigia tu simu saa hii ndio kumalizana na wewe.
Alafu muweze kupatana muweze kumaliza, sio?
Juu kuna maneno nataka tuongee.
Na mnafaa kufungua roho. Kama unafikiri kwamba aliroga mtoto wako, unamwambia tu waziwazi, na pia ile mlikuwa na chadhe Mwende. Nasikia kulikuwa na chadhe moja, wewe ndio ukapanga huko nyumbani, baadaye kuchangiwa pesa ukapewa 1000. Baada ya pale anasema Mary alipoondoka akafilisika. Sasa alipoombewa akaambiwa ni ile 1000 alipatia mtu, na wewe ndio ulipewa hiyo 1000.
Hata hayo maneno unajua mimi sijui maneno ya aina hiyo. Juu yeye tu alinipea kitu.
Yeye ndio alikupea.
Na sasa nilipeleke mahali wapi? Hata mtoto yangu anakaa kwa nyumba kama ni kurogwa, si nimesema amerogwa tu, ako kwa nyumba haendi shule.
Unajua watu wamekusema sana.
Ha?
Unajua watu wamekusema sana mpaka umepelekwa kwa maji mara kama tatu.
Na sasa
Asalala.
Umepelekwa kwa maji mara tatu. Hata kuliko hata mama anjipelekwa huko. Kwa nini wewe ulipelekwa
Ati alipelekwa wapi?
huko kwa Ngata?
Hakuna shida, unajua ni Mungu, Mungu ndiye anajua mambo ya mtu.
Kweli. Sasa hebu ngoja kidogo.
Mungu ndiye anajua mambo ya mtu, na kama watu wanakusukia vibaya, huwezi kutoa roho zao hapo. Hakuna shida hata, hakuna.
Anyway,
Mungu ndiye ananijua mbele na mwisho, hata siwezi, hata sina maneno ingine.
ni kweli. Mary, ati unasema ati alipelekwa wapi?
Sina.
Huko kwa Ngata.
Ngata ni wapi sasa?
Na huko tu anajua ni wapi.
Anyway, mimi nimefurahi at least mmeweza kuzungumza kama dada wawili.
Najua.
Kwa hivyo baada ya hapa nafikiri mtapigiana simu alafu muweze kupatana. Si ni kweli? Alafu Mwende, asanti sana kwa kuweza kupokea simu na pia kuweza kuongea na dadako. Baada ya hapo mpigiane simu. Si vizuri watu ambao wamezaliwa na wazazi na ni madada kuweza kukosana na alafu mnafungiana simu hamzungumzi kwa muda mrefu. Lakini baada ya hapa tafadhali nataka muweze kukaa chini muweze kuzungumza. Ni sawa? Asante sana na muwe na siku njema. Okay. Wa. Hey. Akiangai.